Hivi hapa Tanzania hizi elimu tunazosoma zinatusaidia? Kwa sababu lengo la elimu ni kwamba mtu anapewa elimu aweze kujimudu, kuyamudu maisha yake na kusaidia nchi yake. Hivi huyu mtu kweli ambaye sisi tunamsomesha anajimudu? Unajiuliza, sasa tuwaze basi kwamba darasa la kawaida mtu amesoma kule kijijini anaanza la kwanza mpaka la saba. Alafu sio wote wanaomaliza darasa la saba kule kijijini wanakwenda sekondari. Uliwaacha wangapi wewe kule kijijini, shehe wangu? Si wengi tu. Sasa unakuta mtoto amefundishwa anafika darasa la saba hana cha kumudu. Hakana cha kumudu. You create a problem more than you can solve. Kanafika pale sasa akajachaguliwa, kanabaki kijijini. Darasa la kwanza akakusoma kilimo, lakini ndio kakulima na kafanya, si nchi ni wakulima na wafanya kazi. Haka ni kamoja wapo kakulima sasa, ambako hakajui mbolea, hakajui kontua, hakajui mbolea ya kupandia, lakini kijiji kizima hakijui. Maana yake ungejua, kumbe kwenye nchi yetu ili twende vizuri kuwe na darasa la ufugaji, ili angalau akimaliza darasa la saba afuge. Kuwe na darasa la uvuvi, ili akimaliza darasa la saba siku na ziwa hapa avue. Kuwe na darasa la kilimo, akimaliza darasa la saba ajue namna ya kulima. Kuwe na darasa la ufundi bomba, angalau elementi za bomba, elementi za umeme, fonde, yani kuna vitu fulani skills hizi aweze kufanya. Umenielewa? Lakini huyu mtu amesoma tu manani, jongoo ana miguu mingapi? Inamsaidiaje kujenga nyumba? Panzi anapumua kwa nini? Nge ana uwezo wa kuvuta pumzi akabaki nayo bila kupumua kwa muda wa miezi 6. Ndiyo nimeelewa. Ananisaidiaje? Ananisaidia kununua baskeli? Unayahitaji haya ni masomo kwangu ya kunisaidia maisha yangu. Ni masomo kivipi? Kama ningekuwa nafuga nge angekuwa ananihusu. Mimi nataka namna ya kuvua. Angalau sasa mji ukiwa unakwenda hivi, kuna vijana wengine wanajifunza namna ya kufunga mabomba ya gesi, namna ya kufunga mabomba ya maji, namna ya kufunga umeme, namna ya kufanya welding, ili mageti ya nyumba yanakuwa yanatengenezwa na mtu aliyemaliza darasa la saba. Kamemaliza darasa la saba, kako mara fulani kanachomelea, kanakuwa na thamani. Leo kilimo hayupo, ufugaji hayupo, ni mtu tu.